Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza operation kubwa ya Mama Mjengo salama. Mama Mjengo alikuwa na operation ya kwenye tumbo, alikuwa na uvimbe tumboni. Operation ilikuwa ni very hard kwa sababu Mama Mjengo alipoteza damu nyingi sana, na kama unavyoona hapo Mama Mjengo anaongezewa drip. Alipoteza damu nyingi, akaongezwa drip karibuni 15 za damu. Kiukweli operation ilikuwa ni kubwa na hali ya Mama Mjengo ilikuwa ni mbaya sana sana sana, na maumivu yalikuwa ni makali sana. Hii ni siku ya pili ya operation yake, lakini maumivu yalikuwa ni makali. Alikuwa anashindwa kula kitu chochote, ikabidi mimi na Aunty Fatime tumsomee dua kidogo ili Mwenyezi Mungu aweze kumpa nafuu, kwa sababu hali ilikuwa ni mbaya, alikuwa analia tu, hawezi kutia kitu chochote mdomoni. Lakini Mungu mkubwa, siku ya tatu yake Mama Mjengo akaanza kupata nafuu ya kuanza kula, lakini akaweza kushika kijiko wala kushika kitu chochote. Ikabidi nianze kumlisha chakula kidogo kidogo. Kiukweli maumivu yalikuwa ni makali, nilikuwa namuona huruma sana mke wangu sana. Nikampa na juisi anywe juisi kama unavyoona hapo. Mama Mjengo ana nguvu zake, lakini alikuwa anashindwa kufanya chochote. Namjua mke wangu yuko very strong. Hapa nikanampa na maji, alikuwa na kiu. Nikanamshukuru Mungu kwa sababu Mama Mjengo kupata nafuu hata ya kula ni jambo la kumshukuru Mungu pia. Kiukweli Mama Mjengo alipitia wakati mgumu. Hapa nikanamfanyisha mazoezi siku ya 4 ili aweze kutembea, kwa sababu lazima atembee. Operation ikishafanywa lazima utembee. Kwa mimi na dokta tukawa tunamsaidia kidogo kidogo aweze kutembea. Na kweli Mama Mjengo akajitahidi, japokuwa maumivu ni makali sana. Mungu ni mkubwa, kidogo kidogo hata mwenyewe akawa anajishikiza na kigari, anaweza kujiongea kidogo. Lakini kazi ilikuwa kwenda chooni, kukaa na kuinuka. Hiyo ilikuwa ni kazi kubwa sana kwa kimtihani. Lakini majukumu yangu mimi kama mumewe Baba Mjengo ni kumsaidia kwenda chooni, kumnyanyua na kumuinua. Na hapa Mama Mjengo akawa anafanya mazoezi mwenyewe. Ilikuwa ni siku ya sita nadhani. Akawa anatembea mwenyewe na kigari chake, anazunguka mwenyewe kwenye wodi. Hapa ni hospitali. Mungu ni mkubwa sana. Kiukweli nilifarijika sana kumwona mke wangu anatembea mwenyewe. Hii ni maendeleo makubwa sana. Hapa tumerudi nyumbani, nimetoka kumuogesha, nikanamfuta miguu, nikanajaribu kumvesha na vitu vingine kama unavyoona hapo. Kiukweli Mama Mjengo kapitia wakati mgumu sana. Sijawahi kuona Mama Mjengo anaumwa kiasi hiki. Yaani hii kwangu mimi ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kumwona Mama Mjengo anaumwa kiasi hiki. Hapa nikanamsaidia chooni, kumuogesha na kumvalisha nguo. Mama Mjengo akawa na hamu ya matunda, nikamtengenezea matunda, nikamletea. Mama Mjengo akaanza kidogo kidogo, japokuwa ilikuwa ni ngumu sana, akaanza kidogo kunyanyua hata kula hata ndizi na matunda kidogo. Kiukweli mwili wake ulikuwa unamuuma sana, kuinuka na kukaa ilikuwa ni ngumu sana kwake. Mama Mjengo akaniambia, Baba Mjengo, na hamu sana ya supu ya kuku. Hapa nikatoa kuku mzima, nikawa namtengenezea mke wangu supu, sababu nilikuwa na furaha sana mke wangu kurudi nyumbani na kutaka kuwa na hamu ya chakula. Kwa hiyo nikamtengenezea supu kama unavyoiona, supu ya kuku mzima. Supu ilikuwa ni nzuri kama unavyoiona, na Mama Mjengo alifurahia sana supu. Nikamwekea Mama Mjengo supu yake, nikamjazia kidogo, nikampelekea ndani. Mama Mjengo alifurahi sana kama unavyoona hapa. Mama Mjengo nimeletea supu yake, kafurahi sana kuona supu yake, lakini kula na kijiko ilikuwa ni ngumu, alikuwa na maumivu. Ikabidi Baba Mjengo, ni wajibu wangu kumlisha mke wangu katika kipindi hichi kigumu. Jamani, tuwapende wake zetu, sio kwenye furaha tu, hata kwenye huzuni kama hivi au kwenye Wakati mgumu kama huu tuwe karibu nao, kwa sababu wanatuhitaji sana. Mama Mjengo akawa na hamu sana ya samaki, nikamtengenezea samaki wake mzima. Kiukweli akiwa na hamu na kitu, nilikuwa najitahidi sana nimtengenezee kikubwa ili apate nguvu kwa haraka, kwa sababu na mama Mjengo namjua ni mtu ambaye akisema anaumwa kweli anaumwa. Hapa mama Mjengo anafanya mazoezi mwenyewe, kweli Mungu ni mkubwa. Jamaa, tunashukuru sana kwa dua zenu. Mungu awabariki sana sana.